Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo. Tunaambia Mungu ni asante kwa baraka ambazo anatujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali na tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya pili. Tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 5. Siku ya tatu kulikuwa na harusi mjini Kana, mkoani Galilaya. Mama yake Yesu alikuwepo, naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Divai ilipokwisha, mama yake akamwambia, hawana divai. Yesu akamjibu, Mama, usiniambie la kufanya, saa yangu bado. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametupa kuweza kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Mada yetu ni lolote atakalo waambieni fanyeni. Lolote atakalo waambieni fanyeni. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria anajua kwamba lolote ambalo Mungu anasema tufanye, lolote ambalo Kristo atasema mimi na wewe tufanye, ni suluhisho, litakuwa suluhisho katika shida yetu. Ni suluhisho katika changamoto ambazo tunapitia. Ni suluhisho katika hiyo shida ambayo uko nayo. Bora ukafanye lile ambalo ama ukafanye yale ambayo amekuambia ufanye nini, uyafanye. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria ni mwombezi wetu. Kila mara anatuombea. Anatembea na sisi katika hali zetu za maisha, katika maisha yetu ya kila wakati, ya kila siku. Kwenye siku ya leo, kulingana kwenye somo la leo, Yesu siku ya tatu kulikuwa na harusi mjini Kana, mkoani Galilaya. Mama yake Yesu alikuwapo, naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Mama yake Yesu alikuwepo kwenye harusi, alafu pia Yesu alikuwa amealikwa kwenye harusi na wanafunzi wake. Kwa hivyo tunaona Mama Bikira Maria na Yesu na wanafunzi katika hii sherehe, katika hii sherehe ya ndoa, kwenye hii harusi walikuwepo. Na ndio maana nasema Mama Bikira Maria anatembea na sisi, hata Kristo mwenyewe, katika matukio yote ya maisha yetu. Tukimbilie maombezi yake. Tukimbilie maombezi yake, kwa sababu kila mara yuko pamoja na sisi. Yuko pamoja na sisi katika hali zetu zote za maisha. Neno la Mungu linasema hivi: naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Divai ilipokwisha, mama yake akamwambia, hawana divai.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria ni makini, yuko makini sana. Anaangalia, anataka watu wafurahi, anataka sherehe iendelee vizuri, wasiwe na mapungufu yoyote. Ndio maana anasema hawa watu hawana divai, na anajua, anamwambia nani? Kristo. Anajua uwezo na nguvu ambazo Kristo yuko nazo. Hawana divai, ashaangalia, ashajua, very keen. Tuko na mama ambaye anajua tayari kule ambako tumepungukiwa na anapeana ripoti kwa nani? Kwa Kristo, kwa Mungu. Anatuombea. Hawana afya, hawana karo ya shule, hawana chakula, hawana amani. Kristo kashughulike na maisha yao, kashughulike na hali zao, kawafungulie njia. Mama yetu Bikira Maria hanyamazi anapoona kuna mapungufu katika maisha yetu, hanyamazi. Anapoona vitu haziko sawa katika maisha yetu, hanyamazi. Anazungumza na kusema hawana hiki na kile, hawana hiki na kile. Naomba hivi, wana Padre Pio, tusonge karibu na Mama Bikira Maria, tumuenzi Mama Bikira Maria, tumpe maombi yetu Mama Bikira Maria, yatafika kwa Kristo direct. Niwaambia mama ako na nguvu. Mama ako na nguvu kwa mtoto wake. Kimwambia mtoto tufanye hivi, huwezi pingana. Mama zetu akituambia mwanangu, naona tufanye hivi, ama ningependelea ufanye hivi na hivi, unaona tu mtu amefanya. Kwa sababu nini? Kwa sababu mama amesema. Sasa tukisonga karibu na Mama Bikira Maria, atatuombea kwa Kristo. Tukisonga karibu na Mama Bikira Maria, atatuombea kwa Kristo. Na anapotuombea kwa Kristo, tutakutana na nini? Na ushindi. Anapotuombea kwa Kristo, tutakutana na miujiza mikubwa. Anapotuombea kwa Kristo, njia zetu zitafunguka. Tayari ameona chenye hatuna. Tayari ameona chenye nchi zetu hazina. Nchi zetu hazina amani. Watu hawana imani. Watu wamejiingiza kwa mambo mengi ya giza. Mambo mingi, vituko vingi vinaendelea. Sasa Mama Bikira Maria vile aliona hawana divai, akamwambia Kristo hawana divai. Hawana divai. Hawana kile cha kufanya maisha yao ifurahi, maisha yao iendelee vizuri. Hawana kile cha kukamilisha sherehe yao. Hawana divai. Hawana divai. Yesu akamjibu, Mama, usiniambie la kufanya, saa yangu bado. Usiniambie la kufanya, Saa yangu bado. Saa yangu ya kutukuzwa bado. Usiniambie la kufanya. Tumsifu Yesu Kristo. Saa bado. Kumbuka kwenye Injili, Kristo tengeneza hii, tende miujiza, ametengenezea watu mikate wamekula, vitu nini, wanataka kumuinua, kumbeba, wamfanye mfalme, anapita katikati, anaondoka. Ni kama ameepa. Saa yake bado. Saa yake ya kutukuzwa ni ya pale msalabani, ambapo ili hata the centurion alisema kweli, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Huyu alikuwa mwana wa nini? Wa Mungu. Sikosei, ni uhakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Huo ndio wakati wake. Wakati Yesu alikuwa anafanya huduma deliverance, akipunga mapepo yanataka kumtambulisha kwamba tunakujua wewe ni mwana wa Mungu. Yesu anaambia shut up, nyamaza, kwa sababu saa yake bado, na pia hatatambulishwa ulimwenguni na mapepo. Hatatambulishwa ulimwenguni na nini? Na mapepo na vitu za giza na vitu za kishetani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Mama Bikira Maria, unajua Mama Bikira Maria anajua anaongea na Mungu, anajua Kristo ni Mungu. Sasa mama yake ni kama akawageukia watumishi, akawaambia lolote atakalowaambieni fanyeni. Tumsifu Yesu Kristo. Lolote atakalowaambieni fanyeni. Yaani ukifanya kila ambacho atakuambia utapata majibu ya shida yako, utapata majibu ya changamoto ambazo unapitia, utapata majibu ya mashida ambazo unapitia ukifanya atakalosema, sio mtu mwingine, Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiendelea na hili somo, somo linaendelea hivi. Hapo palikuwa na mitungi 6 ya mawe ambayo kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Ilikuwa imewekwa hapo kufuatana na desturi ya Kiyahudi ya kutawadha. Yesu akawaambia, ijazeni mitungi hiyo maji. Nayo wakaijaza mpaka juu. Yaani wakafanya chenye amesema wafanye. Ijazeni hiyo mitungi maji, nao wakaijaza mpaka juu. Kisha akawaambia, sasa choteni mkampelekee mkuu wa karamu. Mkuu wa karamu alipoonja hayo maji, kumbe yalikuwa yamegeuka kuwa divai. Yeye hakujua ilikotoka, lakini wale watumishi waliochota maji walijua. Mkuu wa karamu akamuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu huandaa divai nzuri kwanza, hata wakisha tosheka huandaa ile hafifu, lakini wewe umeiweka divai nzuri mpaka sasa. Hiyo inamaanisha divai aliyowatengenezea Kristo ilikuwa ya kipekee. Lakini jambo kubwa ni lolote atakalowaambieni fanyeni. Unaposoma neno lake Mwenyezi Mungu, kuna watu wengi kwenye Biblia Mungu aliwaambia cha kufanya. Kristo ni Mungu, na wakafanya na wakawa vizuri. Abrahamu, ondoka.
Akaondoka na akabarikiwa. Abrahamu, nitolee sadaka ya mtoto wako Isaka. Akatoa, Mungu na akambariki. Lolote atakalosema fanya. Musa alipoona kichaka kilichokuwa kinachomeka na hakichomeki, hakiungui, sauti ikasema, toa viatu zako, mahali umesimama ni patakatifu. Akatoa, hakuanza kupingana aseme we ni nani ambao unaniambia nitoe viatu? Na akazungumza na Mungu. Akazungumza na nani? Na Mungu. Eliya, Mungu alimwambia nenda, utapata kutana na mama mjane, utamwambia hivi hivi na atakutengenezea chakula na utakula hapo mpaka njaa iishe, na hata mama hatakosa unga. Na akaenda akafanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi Mungu anazungumza na sisi, Mungu anazungumza na kila mmoja wetu kwa njia tofauti, lakini hatuoni au lakini hatufanyi kile ambacho anataka tufanye. Mungu anazungumza na sisi, lakini hatufanyi kile ambacho anataka tufanye. Angalieni Waisraeli, aliwaambia jinsi ya kula last supper na wakafuata utaratibu. Musa kwenye hiyo safari alimwambia, inua mkono wako juu ya bahari, na maji ikagawanyikana, Waisraeli wakapata njia. Sasa shida kwetu iko pale pa kufanya utendaji. Kristo anazungumza na sisi, lakini hatutaki kufanya jinsi anavyosema tufanye. Kristo anazungumza na sisi, anazungumza na mimi na wewe, lakini hatutendi kile ambacho anasema tufanye, hatufanyi. Kumbukeni stori ya Yehoshafati. Maadui wamemshambulia, akauliza Mungu, nifanyaje? Mungu akamwambia cha kufanya, na akafanya, na kweli akawashinda wote, maadui zake wote wakauawa. Je, unamsikiliza Mungu? Kumsikiliza Mungu ni kufanya yale ambayo nitakana ufanye. Huwezi sema unamsikiliza Mungu, lakini yale ambayo Mungu anasema tufanye haufanyi. Useme mimi namsikiliza Mungu. Unamsikiliza wapi? Kumsikiliza Mungu ni kutenda yale ambayo amesema tutende, tufanye. Hivyo huko ndio kumsikiliza Mungu. Na kama hutendi yale ambayo Mungu amesema tutende, haumsikilizi Mungu. Fanya. Mama Bikira Maria anasema fanya chochote ambacho Kristo anasema tufanye, tufanye. Tumsifu Yesu Kristo. Samueli aliambiwa nenda, nimejichagulia mtu mfalme kwa nyumba ya Yese, na huyo ndio utampaka mafuta, nenda. Na akaenda, hakusema mimi siendi. Kufanya kila ambacho Mungu anataka tufanye, amekuambia ufanye. Unapofanya Unapata baraka. Angalieni Yona, walimtuma huku Ninewe, naye anakataa, anaenda kwingine, anafanya ya kwake. Ndio huyu anaangamia kwenye bahari mpaka aliporudi kwenye njia zake Mwenyezi Mungu. Mpaka aliporudi kwenye njia za nani? Zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tuangalie maisha ya kila mmoja wetu. Niangalie maisha yangu, uangalie maisha yako. Je, unatenda mapenzi ya Mungu? Je, kile ambacho Mungu anasema ufanye unakifanya? Je, unamsikiliza Mungu? Ama wewe unalalamika, unabaki tu ukilalamika, oh, Mungu amenisahau, hata Mungu afanyi, oh, sijui nini. Na Mungu amekwambia. Mama Bikira ametupa mbinu, atakachosema ufanye, fanya. Ujue Mungu anavyofanya vitu ni tofauti na jinsi tunavyofanya sisi. Mtazamo wetu wa maisha ni tofauti na jinsi Mungu anavyotazama. Ujue hata Mungu anasema peana ile kitu uko nayo kwa mkono. Wewe ukiangalia kwa macho ya kibinadamu utafikiria nikipeana nitabaki na nini? Haujui unapopeana njia zinafunguka. Unapopeana kwamba pengine Mungu alikuwa anakujaribu na anakubariki zaidi. Anakubariki zaidi. Kumbukeni mama aliyekuwa na unga kidogo na mafuta kidogo, alipeana, alitii akapeana. Tumsifu Yesu Kristo. Alitii akapeana. Tuangalie vile hata Kristo anavyotufundisha. Anatufundisha tukae kwenye upendo. Fanya. Hili ndio amesema pendaneni. Anatufundisha tusameheane. Sameheana, acha kaa na roho ngumu. Anatufundisha tuwe wakarimu. Kuwa mkarimu. Kuwa nini? Mkarimu. Kwa hivyo Kristo anapokuambia cha kufanya, kakifanye tu. Kakifanye. Hujue hata kulazimisha. Kristo halazimishi watu kwa sababu ametupa freedom. Ametupa tu freedom. Kwa hivyo lolote atakalowaambieni fanyeni. Amesema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ametutengenezea Ekaristi, tupokee Ekaristi. Na wewe hutaki kupokea Ekaristi huko tu. Na amekuambia fanyeni hivi. Kristo ametuambia tusali kwa sababu gani? Kwa sababu ameona shetani akianguka kutoka mbinguni kama radi. Mnafikiria ameanguka kutoka mbinguni ako hapa chini kufa, kutembea na arudi? Hapana. Kututesa sisi, kutuangamiza sisi. Na ndio maana Kristo anasema sali. Anaposema tusali, tunakataa kusali, tunakaa. Au maombi tunaipea muda kidogo na mambo mengine tunaipea muda mrefu. Hapana, sali. Anaposema jihadhari na chachu ya Wafarisayo, jihadhari na watu ambao watakuvuruga katika imani. Jihadhari na watu ambao watavuruga maisha yako, watakuharibia. Jihadhari nao. Kristo anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo anajua. Kwa hivyo Kristo anazungumza na sisi wana Padre Pio kupitia njia nyingi. Lakini sasa Utendaji ndio hatujaona. Kwa sababu inatakana uwe mtendaji, sio tu mtu wa kuzungumza kuzungumza na ufanye chochote. Tunataka watu ambao ni watendaji. Lolote atakalo waambieni fanyeni. Hakuna mtu aliyeambiwa kitu na Mungu akafanya akaharibikiwa na maisha. Hapana. Hata kama unaenda kwenye vita, Kristo akikwambia shambulia kupitia huku, ukifuata unapata ushindi. Kristo akikwambia fanya hivi, ukifanya unapata ushindi. Mama Bikira Maria ametupa mbinu, ametupa njia ya kufuata mwafaka, kwamba lolote atakalo waambieni fanyeni. Si hamuna divai? Basi akiwaambia chota maji, chota. Eka kwenye mitungi, weka. Aya, chota, pelekea mkuu wa sherehe, fanya hivyo. Acha kusumbuana, oh, si ni maji. Hapana, wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu. Atakalosema fanya, tufanye. Tumsifu Yesu Kristo, tufanye. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Tuangalie maisha yetu sasa. Mungu anazungumza na sisi kila wakati kupitia kwa mapadri wetu, kupitia kwa maisha ya sakramenti, kupitia kwa Biblia, neno lake anazungumza na sisi, kupitia kwa experience za maisha za kila siku. Mungu anazungumza na sisi. Sasa inafaa tufunguke akili. Inafaa tufunguke akili. Tukitii neno lake Mwenyezi Mungu. Kutii ni kufanya vile anavyofanya. Kumbukeni vile Yesu alivyolisha watu kwa mikate mitano na samaki wawili. Alisema leteni hizo mikate hapa. Wakatii. Akamwambia kalisheni watu chini. Wakawakalisha chini. Hakusema kalisheni watu chini. Tunawakalisha wafanye nini? Na unajua hakuna chakula. Hapana, walitii. Jamani, utiifu ni kitu cha muhimu sana. Tukitii mambo mengi itafanyika. Tusipotii tutapoteza mambo mengi. Ni mara nyingi tunapoteza kwa sababu ya kutotii. Mara nyingi tunapoteza kwa sababu ya kutotii. Tunapoteza kwa sababu ya kutotii. Naomba Mungu kupitia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tuwe wana Padre Pio wa kutii neno la Mwenyezi Mungu, la kutii kazi ya Mwenyezi Mungu. Na kutii nimesema ni kufanya lolote ambayo amesema tufanye nini? Tufanye. Ujue usipofanya lile ambalo anasema tufanye, ikikupata ya kukupata, hauna mtu wa kulilia, hauna mtu wa kuuliza, hauna mtu wa kuambia. Kwa sababu gani? Ulikataa kutii, ulikataa kufanya jinsi alivyofanya tufanye. Tuombe hiyo neema kutoka Mama Bikira Maria, tuombe hiyo neema kutoka kwa Mungu, neema ya kufanya yote ambayo Kristo anataka tufanye. Kristo ametuita kwenye huduma, wengine wamekataa, sasa hapana, hiyo huduma gai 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 gai, hiyo huduma mimi sitaki, watu watakuwa wananisumbua. Hapana, fanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa kila mwana Padre Pio. Mungu, nakushukuru kwa sababu unaenda kutenda. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu kwa wana Padre Pio wote. Naachilia ile fire kutoka altari ya Mwenyezi Mungu juu ya kila mwana Padre Pio. Mungu, naomba ule moto ambao nimeachilia. Naomba zile nguvu ambazo nimeachilia zijaze wana Padre Pio wote nguvu ya kutii na kufanya atakavyo Kristo. Mara nyingi Kristo ametuita kufanya mambo mengi. Ametuita kwenye huduma, Ametuita katika maisha ya sala, ametuita katika msamaha, ametuita katika ukarimu, na tumepuuzilia, tumekosa kufuatilia. Siku ya leo tunaomba hiyo neema ya kutii na kufanya yale ambayo anataka tufanye yeye. Kutii na kufanya yale ambayo anataka tufanye yeye. Tembea damu takatifu Yesu Kristo. Tembea na miujiza yako. Tembea ukitufungua mwili na roho. Tufungulie njia zetu. Mabaya ikatuachilie. Kristo, tunakutumainia wewe. Watoto wako wanakutumainia wewe. Kule ambako tumekosa kufanya lile ambalo Kristo anataka tufanye, tunaomba msamaha kutoka kwa Mungu. Mungu katusamehe. Atusamehe na katusamehe kabisa. Naomba Mungu, tunaposhika amri zako, tunapofanya yale ambayo unataka tufanye, tuwekee baraka katika mikono zetu, tuwekee baraka katika kazi zetu, tuwekee baraka katika watoto wetu, tuwekee baraka katika mambo mengi ya kimungu ambayo unataka tufanye. Maisha yetu ikabadilike, maisha yetu na ikawe tofauti. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio, endelea kutuombea ili tuwe watu wa kufanya yale tu anayosema Kristo tuweze kufanya. Na Mama Bikira Maria, endelea kutuombea ili tuwe watiifu na kufanya kile ambacho Kristo ambaye ni Mungu anasema tufanye. Na damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Kweli lolote atakalosema tukalifanye. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, nawapenda, tuzidi kusali. Tumsifu Yesu Kristo.